Akihojiwa na mwandishi wa Reuters, Fidel alitahadharisha Marekani kwa kusema jaribio lolote la kumuua kiongozi wa Cuba litakuwa na madhara makubwa kwa Marekani na hivyo wasitishe mipango yao mara moja. Wamarekani walisikia lakini walikaidi, na Robert Kennedy akaendelea na mipango yake ya kumuua Castro. Novemba 22 mwaka 1963, Lee Oswald alimpiga risasi rais wa Marekani John Kennedy, na baada ya saa moja ikatangazwa kuwa rais ameuawa. Inaaminika Castro alifahamu mipango hiyo japo alikanusha sana. Uhasama wa Cuba na Marekani pakubwa ulichochewa na Kennedy, rais wa 35 wa Marekani, kwani Kennedy aliwaagiza CIA wahakikishe Fidel aondolewe madarakani. Hii ni baada ya Fidel kutaifisha mali nyingi zilizokuwa zinamilikiwa na Marekani, na pia alianza kuagiza bidhaa toka Sovieti. Baada ya presha kubwa kutoka kwa CIA, Rais Kennedy akaidhinisha kuondolewa madarakani kwa Fidel Castro, na katika mpango huo Kennedy alisema hataki ijulikane kuwa Marekani ndio imehusika na mpango huo. Kwa hiyo akawataka CIA wahakikishe wanakamilisha mpango huo bila kuacha ya alama ya mhusika mkuu. Hapo CIA wakaanza mpango huo kwa kuwahusisha wa Cuba waliokuwa wanakimbia nchi, hasa wale waliokuwa Miami. Jumla yao ilikuwa 1400 na kikosi cha watu hao kikapewa jina la kikosi 2506. Wakapelekwa eneo maalum na kuanza kupewa mafunzo ya kwenda kumwondoa madarakani Fidel Castro. Mazoezi ya anga, majini na ardhini yalifanyika katika kundi hilo la wakimbizi waliokuwa wakipewa mafunzo, wakiwemo maajenti wa Fidel waliokuwa wakipenyeza taarifa hizo mpaka Havana. Mazoezi yalipokamilika, zilipangwa hatua tatu za mashambulizi ambazo Rais Kennedy alizipitisha. Njia ya kwanza ilikuwa ni kutumia ndege za kivita kuzipiga airbase zote za jeshi la anga la Fidel. Walitaka kushambulia na kumaliza ndege zote. Njia ya pili ilikuwa ni kwenda kumaliza mabaki yoyote ya ndege ambayo haikulipuka kwenye mpango wa kwanza, na njia ya tatu ilikuwa ni kuingia kwa hao wakimbizi wa Cuba waliopewa mafunzo kwenda kushambulia na kumwondoa Fidel Castro. Njia ya kwanza ikaanza kutumika. Marubani wavamizi walikuwa ndege. Ndege zile za kivita zilibadilishwa rangi na kufanana sana na zile za jeshi la Cuba, na pia zilipakwa matope ili zikiwa angani zionekane ni chakavu. Jamaa wakaenda kushambulia kambi ya anga ya Fidel na waliangamiza 80% ya ndege za Castro. Jeshi la anga la Castro lilibakia na ndege 6 tu na marubani 7. Baada ya njia ya kwanza kuleta matokeo chanya kwa Wamarekani huko New York, kiongozi wa Cuba wa Umoja wa Mataifa akaitisha kikao, akaituhumu Marekani na Marekani ikakataa katakata kuhusika. Wakadai ndege zilizoshambulia ni za Wacuba wenyewe walioasi jeshi. Balozi wa Cuba akasema ndege za jeshi la Cuba sio zilizoshambulia. Ndege zilizoshambulia zina muungurumo tofauti na ndege za Cuba, na ndege zilizoshambulia ni za Marekani, na mmebadilisha rangi zifanane na za Cuba, ila mmeshindwa kubadili muungurumo. Hapo Rais Kennedy akaingiwa na ubaridi, akasitisha njia ya pili iliyokuwa imepangwa. Maafisa wa CIA walichukia sana kuona rais amekataa njia ya pili kutumika. CIA wakaenda njia ya tatu ya kuingiza wale waasi ili wavamie Cuba. Kule Cuba, Fidel mwenyewe aliingia mbele na kusema hii ni kazi ya Marekani na Cuba italipa tu. Baada ya kauli hiyo, Fidel alizihamisha zile ndege 6 zilizosalia na pia akaandaa mpango mkakati wa kujibu. Wale wavamizi 1400 wa mara ya kwanza ilikuwa imepangwa waingie Cuba kupitia Trinidad.
kupitia Trinidad, lakini baada ya Kennedy kugomea njia hii ya pili, maafisa wa CIA nao wakabadili njia ya kuingia Cuba. Kwa hawa wavamizi wakaelekezwa waingie Cuba kupitia hapo hapo The Bay of Pigs, ambako jaribio hili la uvamizi lilishindwa vibaya, kwani katika mwambao wa Pigs vikosi vya Cuba vilikabili majeshi ya uvamizi na kuwaua wengi, huko 1000 wakikamatwa. Fidel alikuwa ameonja malaka kwa njia ya damu, kwa hivyo asingeweza kuwasamehe. Kufuatia kuongezeka kwa vitisho vya serikali ya Washington, Castro aliamua kutafuta ushirikiano wa karibu na taifa la Usovieti. Ingawa Castro alidai kuwa alilazimishwa kuingia katika mikono ya muungano wa Usovieti na kiongozi wake Nikita, ila baadhi ya wachambuzi na wabobezi wa mambo walisema aliingia katika muungano huo wa USSR kwa utashi wake yeye mwenyewe. Iwe ni kwa sababu yoyote ile, taifa la Cuba liligeuka kuwa uwanja wa mapambano ya vita baridi vya dunia. Mwaka mmoja baadaye, ndege za uchunguzi za Marekani wakati zilipokuwa njiani kuelekea maeneo ya Cuba, dunia ilistushwa na uwezekano wa kutokea vita vya nyuklia. Msururu wa maeneo yenye makombora ya masafa marefu ya kivita sasa yakaandaliwa katika kisiwa kilichofungwa. Lengo la ngome hizi za makombora haliwezi kuwa lingine zaidi ya kutoa uwezekano mkubwa wa kufanya mashambulio ya nyuklia dhidi ya mataifa ya Magharibi, alionya Rais John Kennedy. Mataifa yenye nguvu duniani yalibaki kushuhudia kinachoendelea, lakini Rais Khrushchev pekee ambaye aliweza kuchukua hatua kwanza na kuondoa makombora yake nje ya Cuba baada ya Marekani kuondoa kisiri silaha zake Uturuki. Fidel Castro hata hivyo alikuwa tayari ni adui wa Marekani namba moja. Maafisa wa ujasusi wa Marekani CIA walijaribu kumuua mara nyingi bila mafanikio. Kufuatia vikwazo vya kiuchumi vilivyowekwa na Marekani ili kuidhoofisha Cuba kiuchumi, ilifanya muungano wa Sovieti imwage pesa ndani ya Cuba. Ilinunua mavuno ya sukari iliyozalishwa kisiwani humo na meli zake kurejea zimesheheni na bidhaa zingine kama vile chakula kilichokuwa kinahitajika ili kukabiliana na vikwazo vya Marekani vya biashara nchini Cuba. Licha ya utegemezi wa msaada kutoka mataifa ya Usovieti, Castro aliongoza Cuba kuwa taifa jipya lisilo na mafungamano yoyote. Kufuatia kuimarika kwa ujamaa, Castro aliegamia sasa Afrika, ambako alitumia majeshi kuunga mkono wapiganaji wa msituni waliokuwa na sera za kikalimaksi katika nchi za Angola na Msumbiji ili kufanya ukombozi. Lakini katikati ya miaka ya mwaka 1980 siasa za dunia zilianza kubadilika na mabadiliko hayo zilibadili mkondo wake wa kisiasa. Ilikuwa ni enzi ya Mikhail Gorbachev kule USSR. Sera za Glasnost na Perestroika zilidhihirika wazi kuwa kinyume na mageuzi ya Castro. Kufuatia hilo, utawala wa Moscow ukakataa uhusiano wa kiuchumi na Cuba kwa kukataa katakata kununua sukari ya Cuba. Mtikisiko huo ulianza kuikumba Cuba ikiwa bado chini ya vikwazo ya Marekani na kukatwa kwa huduma muhimu za mataifa ya Sovieti. Uhaba wa huduma na ukosefu wa akiba wa bidhaa vilidhihirika ndani ya Cuba, taifa ambalo Fidel Castro aliliita lililoendelea zaidi duniani. Hali ya maisha ilikuwa ni mbaya, kwani kati ya miaka 1990 wa Cuba wengi walikuwa wamechoshwa na hali hiyo nchini mwao. Maelfu walianza kutoroka kupitia njia ya maji hadi Florida wakiwa na ndoto ya kuishi maisha bora zaidi. Hapo wengi walikufa maji. Hata hivyo, ilirekodi baadhi ya mafanikio ya kufurahisha ndani ya Cuba. Huduma bora za matibabu zilitolewa bure Na viwango vya vifo vya watoto wachanga vilipungua ikilinganishwa na vile vya mataifa tajiri duniani. Katika miaka iliyofuata, Castro alionekana mtulivu. Mwaka 1998 alitembelewa na Papa John Paul wa pili, jambo ambalo halingeweza hata kufikiriwa miaka 5 ya awali. Wakati huo, Papa alilaumu Cuba kwa ukiukaji wake wa haki za binadamu na kumwaibisha Castro mbele ya vyombo vya habari vya dunia. Pamoja na hivyo, alikuwa amebuni utambulisho wake kama mjamaa wa Caribbean ambao kwa miaka 10 iliyopita alilazimika kuukumbatia. Pole pole alianzisha mabadiliko machache ya biashara huria ili kulinda mageuzi yake ya sera ya ujamaa. Tarehe 31 mwezi Julai mwaka 2006, siku chache tu baada ya maadhimisho wa mwaka wake wa 80 wa kuzaliwa, Castro alikabidhi mamlaka kwa mdogo wake kwa Raul baada ya kufanyiwa upasuaji wa dharura wa utumbo. Afya yake iliendelea kudhoofika. Mapema mwaka 2008, Castro alitangaza kwamba hatakubali nyadhifa za uraisi na amiri jeshi mkuu katika mkutano mkuu ujao wa kitaifa. Katika barua iliyochapishwa katika gazeti rasmi la kijamaa, alikaririwa akisema kuwa ni kudanganya nafsi yangu kuchukua maamuzi yanayohitaji kutembea na kujitolea wakati siko katika hali ya mwili inayoniruhusu kufanya hivyo. Alijiondoa kwa kiasi kikubwa katika maisha ya umma huku akiandika taarifa zilizochapishwa katika vyombo vya habari vya kitaifa chini ya kichwa cha habari Tathmini ya Maisha ya Amiri Jeshi Fidel. Alijitokeza tena hadharani mwezi Julai mwaka 2010 na alipoonekana mbele ya umma tangu augue akiwasalimia wafanyakazi na kuhojiwa na television ambako alijadili kuhusu hali ya wasiwasi baina ya Marekani na Irani pamoja na Korea Kaskazini. Mwezi uliofuata, Castro alitoa hotuba yake ya kwanza katika bunge la taifa baada ya miaka 4, akitaka Marekani kuacha kuchukua hatua za kijeshi dhidi ya Irani na Korea Kaskazini, akionya kutokea kwa maafa ya nyuklia ikiwa uhasama utazidi. Alipoulizwa ikiwa Castro anaweza kuingia tena katika serikali, waziri wa utamaduni Abel Prieto aliambia BBC, nadhani wakati wote amekuwa katika maisha ya siasa za Cuba, lakini hayuko serikalini. Wakati wote amekuwa makini kwa hilo. Vita vyake vikuu ni kuhusu masuala ya kimataifa. Tangazo la Rais Obama la mwezi Disemba mwaka 2014 la mwanzo wa kumalizika kwa vikwazo vya Marekani vya biashara na vinginevyo nchini Cuba ilionekana kama matumaini katika kile kilichokuwa uadui wa nusu karne wa uhusiano baina ya nchi hizo mbili. Castro mwenyewe aliafiki hatua hiyo aliyoielezea kuwa hatua nzuri ya kutafuta amani ya kikanda, lakini hakuiamini serikali ya Marekani, maana aliwaona Marekani kama jinamizi lenye lengo la kuitafuna Cuba. Makala hii imeandikwa na Mbwana Aliamtu na unaweza kumpata kupitia namba 0679555526.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.